Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imani yangu ya kwamba u mzima wa afya na uheri kabisa, na hivyo tunamshukuru Mungu. Na hata kama najisikia maumivu na walio wagonjwa, tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kutenda sawasawa na mapenzi yake, kuwaponyesha na kuwatibu katika maisha yao. Karibu katika somo la 6 la lesoni yetu robo hii ya 4 mwaka 2021. Tulijifunza somo lile la 5 lilozungumza juu ya mgeni ndani ya malango yako. Jifunza mambo mengi, tukagundua ya kwamba ni nia ya Mungu na ni haja ya Mungu ya kwamba wageni tuwatendee kwa fadhila, wageni tuwatendee kwa neema na tuwatendee kwa haki, na hiyo itakuwa baraka kwetu na katika nyumba zetu. Hayo tujifunza katika somo la 5. Somo la 6 linasema, tena liko taifa gani kubwa? Tena liko taifa gani kubwa? Kuna alama ya kuuliza pale mwishoni. Fungu la kukariri natoka Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 8. Nalo nasema, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama Torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Yalikuwa ni maneno ya mtumishi wa Mungu Musa. Alikuwa akiwaeleza Israeli, na katika hoja hii anaweka uthibitisho wenye hoja yenye ulizo na inayowafanya watafakari ya kwamba katika enzi na zamu alizoishi Musa ati kwa maneno haya anauliza ya kwamba tena liko taifa gani kubwa, akimaanisha nini? Ya kwamba Israeli kama taifa wakipimwa ama kulinganishwa na mataifa aliyopo, ati wao ndio taifa kubwa kuliko yale mengine. Kumbuka yalikuwa mataifa makubwa, Misri na mengineyo yalikuwa ni mataifa makubwa yenye nguvu za kivita, yenye nguvu za kifedha, kiuchumi na mambo mengine. Na kwa nini Israeli watajwa kama taifa kubwa wakati kalikuwa ni kataifa kadogo, tena watu waliopelekwa utumwani na hata nchi yao ilikuwa imekaliwa na watu wengine, ile Kanani? Kwa hiyo wanarudi tena kuja kuwahamisha wale watu. Kwa nini Musa sasa waambie ni taifa kubwa? Somo hili linafunua huu ukweli wa kwamba habari ya Israeli kuwa taifa kubwa ilikuwa na maana gani? Ni sifa ipi inayowafanya Israeli kuitwa na Musa kama taifa kubwa? Ni kigezo kipi Musa alikitumia kupima kati ya Israeli na mataifa mengine na kugundua ya kwamba wao hakika ni taifa kubwa? Ndilo msingi wa somo letu la juma hili. Ndio msingi wa somo letu la juma hili. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Siku ile ya Jumapili inasema usiongeze wala kupunguza. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Usiongeze wala kupunguza nini? Sikiliza hapa. Anasema hivi: na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, pate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno ni waamrulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamruzo. Kwa hiyo Mungu aliwaamuru amri zake kupitia Musa, na akaweka onyo hili, wasiongeze wala kupunguza. Kwa nini? Sheria ya Mungu ni kamilifu, haijapungua. Kwa sababu gani Musa aliendelea kutoa hili onyo? Shetani amekuwa na jitihada tangu alipoasi kule mbinguni, ameendelea na hizo jitihada za kumfanya mwanadamu kutilia mashaka sheria na utaratibu wa Mungu, kutilia mashaka sheria na uongozi wa Mungu na serikali ya Mungu, jinsi anavyotawala, kana kwamba ina mapungufu ama kana kwamba inahitaji marekebisho. Lakini huo ni uongo. Sheria ya Mungu iko pale pale, ni kamilifu na inatenda kazi kwa haki. Sikiliza maelezo ya mtumishi wa Mungu Ellen G. White kutoka kitabu cha Selected Messages, kitabu cha pili, book 2, ukurasa wa 107. Nasema hivi: Shetani amekuwa akivumilia na pasipo kuchoka katika jitihada zake za kuendelea na kazi aliyoianza mbinguni, kuibadili sheria ya Mungu. Amefanikiwa katika kuifanya dunia iamini nadharia aliyoiwasilisha mbinguni kabla ya anguko lake, kwamba sheria ya Mungu ilikuwa na makosa na ilihitaji kusahihishwa. Sehemu kubwa inayodai kuwa kanisa la Kikristo kwa mtazamo wao, kama si kwa maneno yao, inaonyesha kwamba imelikubali kosa lile lile. Wakristo wengi wamekubali huu uongo na udanganyifu ya kwamba sheria ya Mungu aidha ina makosa mahala fulani, inahitaji kurekebishwa, na hata wengine wameenda mbele zaidi katika kuziboresha ama kuzibadilisha sheria za Mungu. Hayo ni makosa. Mungu amesema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili, usiliongeze wala kulipunguza neno ambalo Mungu amewaamuru. Kwa hiyo tunahitaji kuwa waangalifu katika kuishi na sheria za Mungu, tusiongeze wala kupunguza. Na kwa kufanya hivyo, ukiongeza kupunguza, matokeo yake yatatokea. Kwa sababu kitendo cha kubadilisha sheria ya Mungu, matokeo yake utakuwa umeingilia utaratibu ama umeingilia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye atakayekushughulikia. Siku ya Jumatatu inasema Baali Peori. Baali Peori. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baali Peori, maana wote waliomfuata Baali Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Musa aliendelea kuwaambia baada ya kuwasisitiza ule mstari wa pili ya kwamba wasiongeze wala kupunguza amri za Mungu, akawakumbusha yaliyotokea hapo kipindi cha nyuma, ya kwamba walioamini Baali Peori ilikuwa ni ibada ya miungu, kuabudu sanamu, Mungu ambaye si Mungu wa mbinguni. Na ibada hiyo ilihusisha pia uasherati na mambo mengine machafu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni aliwaangamiza ambao walifungamana na Baali Peori. Kisa hicho kimeelezwa kwenye ile sura ya 15 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unasoma pale, kinaeleza vizuri habari hiyo. Hadi tunakuja kumuona mtu mmoja anaitwa Finehasi katika ile habari. Ukisoma mafungu yote utaona namna ambavyo ghadhabu ya Mungu juu ya uovu na uasi waliofanya pale ilivyowaangukia. Kwa jambo la muhimu ambalo tunajifunza hapa ni juu ya uvunjaji wa sheria ya Mungu. Uvunjaji wa sheria hii ya Mungu ulisababisha athari kubwa kwa taifa. Walipofanya uzinzi, na uzinzi unapotajwa mara nyingi katika Biblia unahusisha mahusiano ambayo si ya Mungu wa mbinguni, maana yake unahusiana na Mungu ambaye ni miungu, unahusiana na miungu. Kwa hiyo kufanya uasherati huko kunahusiana na ibada ya miungu. Leo hii hata sisi tunaweza kuwa tunafanya ibada ya miungu, tunafanya uzinzi wa kiroho, maana yake tunashindwa kumwabudu Mungu wa mbinguni, tunaabudu miungu mingine, miungu ambayo si Mungu muumbaji. Na jambo hilo linaendelea kuwepo duniani na ni machukizo kwa Bwana. Na kwa hakika Mungu hatavumilia juu ya ibada hizo za sanamu. Kwa hiyo Mungu wetu na atusaidie. Lakini kuna maneno yalitajwa kwenye lile fungu la 4 la Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 4 inasema, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Kwa hiyo wale walioambatana na Bwana na kitendo cha kuambatana manake walikubali, walitii, walikubaliana kushikamana na Bwana. Mungu hakuwaacha, Mungu hakuwaangamiza, Mungu aliwafanya waishi hata wakafika ile nchi ya ahadi. Kwa hapa kuna mambo mawili: usipomcha Mungu, usipomtii Mungu, ukaabudu ibada nyingine si ya Mungu wa mbinguni, ukaacha kuzifuata sheria zake, ukafuata taratibu zako, Mungu ataacha. Matokeo ya kuangamia kwako yatakufata mwenyewe. Na lakini ukiambatana naye, yeye atakutunza na utaishi hata milele. Siku ya Jumatano nasema tena liko taifa gani kubwa? Tena liko taifa gani kubwa? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati hilo sura ya 4 mstari wa 5 na wa 9. Maneno ya Mungu anasema hivi: Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu. Musa anaendelea kusema, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiao kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, na watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Bwana asifiwe. Sikiliza haya maneno, nitaeleza kidogo hapa. Ngoja nisome mstari wa 7. Anasema hivi: kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Haleluya. Liko taifa gani kubwa? Hapa ndio kuna msingi wa somo letu. Musa anaeleza ya kwamba mkizishika sheria na hukumu za Mungu, hayo mataifa menyewe ndiyo yatasema ya kwamba taifa hili ni kubwa, taifa ambalo Mungu wao wakimwita anaitika, taifa ambalo Mungu wao anawasaidia. Naam, ni watu wenye hekima na akili. Tutajifunza katika siku hii ya Alhamisi hekima na akili zilisababishwa na nini na ilimaanisha nini. Lakini habari hii ya siku ya Jumatano hapa inaelezwa kwenye somo hili ya kwamba tena liko taifa gani kubwa. Ukubwa ama ukuu wa Israeli umeelezwa kwenye hili fungu la 7. Sababu yake ni nini? Anasema kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao. Bwana asifiwe. Kwa kigezo cha Israeli kuwa kubwa, kigezo cha Israeli kuwa taifa kubwa ni kwamba Israeli ina Mungu aliye karibu nao. Israeli ina Mungu ambaye ni Bwana wao. Kwa hivyo ukuu wa taifa la Israeli, kigezo kilichofanya taifa la Israeli Musa alibainisha kama ni taifa kubwa ni kwa sababu ya utii wao kwa Mungu, ni kwa sababu wao wana Mungu aliye karibu nao, ni kwa sababu wao ana Mungu anayesikia, ni kwa sababu wao wana Mungu anayeokoa, ni kwa sababu wao wana Mungu aliye karibu nao. Hicho ndiyo kigezo kikubwa. Kwa hiyo kumbe, popote pale katika kiwango chochote kile cha maisha, katika mtu binafsi, familia, kanisa, taifa, jamii, popote pale Mungu akiwepo, tena Mungu huyu wa mbinguni, Mungu aliye karibu na wanaompenda, anapokaribishwa ukuu wake huonekana. Mambo makubwa yanatendeka kama ilivyotendeka kwa Israeli ya kale. Ule mstari wa 6 wa Kumbukumbu la Torati ulitueleza juu ya hekima na akili. Sikiliza, naomba nirudie kusoma. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Swali kubwa la kutafakari katika mafungu haya, je, Waisraeli kwa nini wanatajwa watu wenye hekima na akili? Je, hekima na akili yao inatokana na nini? Hekima na akili ya Waisraeli inatokana na kushika na kutenda amri za Mungu. Hicho tu, kushika na kutenda amri za Mungu ndiyo iliwasababisha wabainishwe kama wenye hekima na akili. Kitabu kilichoandikwa na Ellen G. White, Christ's Object Lessons, ukurasa wa 288, kina maelezo yanayosema hivi: Juu ya habari hii ya kuwa mwenye hekima na akili kwa sababu ya kutii sheria za Mungu, kinasema hivi: utii wao kwa sheria ya Mungu ungewafanya wawe wa kushangaza kwa ustawi mbele ya mataifa mengine ya dunia. Ni maelezo ya kuhusu Waisraeli. Yeye ambaye angewapa hekima na ujuzi katika kazi yote ya ustadi angeendelea kuwa mwalimu wao na angewakuza na kuwainua kupitia utii kwa sheria zake. Wangekuwa watiifu, wangelindwa dhidi ya magonjwa yaliyowatesa. Mataifa mengine nao wangebarikiwa kwa nguvu ya akili. Utukufu wa Mungu, ukuu wake wa uweza, vilipaswa kudhihirishwa katika ustawi wao wote. Walipaswa kuwa ufalme wa makuhani na wafalme. Mungu aliwapatia kila nyenzo za kuwafanya wawe taifa kubwa sana duniani. Kwa utii wao kwa sheria uliwafanya wawe taifa la kushangaza, wawe taifa lililostawi, wawe taifa ambalo ni lenye nguvu, taifa kubwa, naam, wawe ni wenye hekima na akili. Siku ya Ijumaa kuna maelezo mafupi nimependa kuyasoma hapa. Yametoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy, ukurasa wa 582, kimeandikwa na Ellen G. White. Nasema, tangu mwanzo kabisa wa pambano kuu mbinguni limekuwa kusudi la shetani kuipindua sheria ya Mungu. Yaani shetani amekuwa na lengo hilo tu, na ndiyo vita yake, kuipindua sheria ya Mungu. Ilikuwa kwa kusudi la kulikamilisha hili kwamba aliingia katika uasi wake dhidi ya Muumbaji, na ingawa alitupwa toka mbinguni, ameendelea na vita ile ile duniani, kuwadanganya watu na hivyo kuwaongoza kuivunja sheria ya Mungu. Kuwadanganya watu na hivyo kuwaongoza kuivunja sheria ya Mungu ndilo jambo ambalo ameendelea nalo kwa uthabiti. Ikiwa hili litakamilishwa kwa kutupa kando sheria kabisa au kwa kukataa moja ya amri zake, matokeo hatimaye yatakuwa vile vile. Yeye anayejikwaa katika jambo moja anaonesha dharau kwa sheria yote. Mvuto wake na mfano wake viko upande wa uasi, anakuwa mwenye hatia kwa yote. Na ndiyo maana kitabu cha Yakobo kinaeleza, Yakobo 2 mstari wa 10, ya kwamba ukivunja sheria moja ni sawa umevunja yote, ukidharau kushika moja ni sawa umedharau yote. Tutambue ya kwamba ni pambano kuu. Shetani anapambana kuhafifisha sheria ya Mungu, kuhafifisha utakatifu wa sheria ya Mungu. Katika somo hili tumeweza kugundua mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, sheria ya Mungu ni kamilifu, usipunguze wala kuiongeza. Jambo la pili, sheria ya Mungu hutupatia hekima na akili pale tunapoishika na kuitenda. Jambo lingine ya kwamba sheria ya Mungu ni ya kiungu, naam iko wanaoambatana nayo wanalindwa na Mungu na wanafanywa wakuu, wanapatiwa manufaa yenye matumaini katika maisha haya. Ishike sheria, itunze sheria, nawe utafanikiwa kama ilivyofanikiwa Israeli. Karibu katika somo la 7 ambapo tutajifunza juu ya sheria na neema. Na Bwana akubariki na kukutangulia sana.